الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika kitabu Sahihu al-Bukhari tumefika katika hadithi nambari 6 katika mtiririko wa hadithi 7 ambazo ameziweka al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sahihu al-Bukhari. Leo biidhnillahi al-Karim tutaondokea katika hadithi nambari 7. Anasema hadathana Abu al-Yaman, ametuhadithia baba yake al-Yaman al-Hakamu ibn Nafi' qala, amesema akhbarana Shuaib, ametupa habari Shuaib, huwa ibnu Abi Hamzata, mtoto wa Abu Hamza. Huyo Shuaibun ni ibnu Abi Hamzata. Ani Zuhri, naye anapokea habari kutoka kwa al-Imamu Zuhri Muhammad ibn Shihab ibn Muslim, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab qala akhbarani Ubaidullah ibn Abdillah Utbah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akhbarahu. Hadithi yetu inaanzia hapa kwamba Abdullah ibn Abbas alimpa habari Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud anna Aba Sufyana, ya kwamba Abu Sufyan ambaye jina lake anaitwa Sakhr ibn Harb, akhbarahu, alimpa habari yeye. Kabla tuingia katika hadithi tufahamiane vizuri kwamba Abu Sufyani huyu alikuwa ni kafir kwa muda mrefu, baadaye huko mwishoni mwishoni huko ndipo anakuja anaslimu Abu Sufyan. Sasa Abu Sufyan anamhadithia Abdullahi ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhu habari ambazo zilikuwako kabla ya yeye kusilimu. Anna Aba Sufyan, kwamba babake Sufyan Sakhra ibn Harbin akhbarahu, amempa habari anna Hirqala, ya kwamba mtawala wa Roma ambaye alikuwa anaitwa Hirqal, arsala ilaihi, kuna siku alituma mjumbe Hirqal kuelekea kwa Abu Sufyan. Ai, yani bainama kana Abu Sufyana, wakati ambapo alikuwa huyu Abu Sufyani huyu fi rihlati tijaratin, katika msafara wa biashara, bibiladi Shami, katika miji ya Sham. Amekwenda huko kama ilivyokuwa kawaida ya Makureishi, wao pato lao kubwa na maendeleo yao ilikuwa ni hizo biashara, akitegemea sana. Na Mwenyezi Mungu ametumia kuwa hii ni hoja kuwajengea wao ili wamuogope Allah tabaraka wa taala, ili wamche Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anawaambia falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hebu basi wamwabudie Allah tabaraka wa taala ambaye at'amahum min ju'in, amewapa chakula wao kutokana na njaa kali, ardhi zao hazina kilimo, hazina mazao, lakini chakula wakawa wanapata. Wa amanahum min khawf, na Allah tabaraka wa taala akawapa amani kutokana na hofu ambayo Waarabu wengi ilikuwa imewazunguka hofu hiyo, wakivamiwa na makabila mbalimbali, hawana nguvu, ni watu dhaifu, hawana jeshi la kutegemewa. Allah amewapa amani kwa sababu ya Al-Kaaba. Pale walipo palikuwa hapavamiwi na yoyote. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-saif.
Kwa hivyo kule Allah kuwafanyia wepesi wao, wakawa wanakwenda katika safari za biashara, siku za baridi safari wanakwenda, siku za joto safari wanakwenda, hawana wasiwasi wote. Basi kuna kipindi bainama kana Abu Sufyana, wakati alipokuwa Abu Sufyan fi rihlati tijaratin, katika safari ya kibiashara, bibiladi Shami, katika ardhi ya Sham, maa jamaatin min Quraishin, pamoja na kundi hivi la Makureish alikuwa nalo. Wakati huo arsala malikur Rumi, akatuma ujumbe mfalme wa Roma ambaye anaitwa Hirqal, baadhi rijalihi, akawatuma baadhi ya vijana wake, yatlubu muqabalatahu, akiwa anataka kukutana na Abu Sufyan ambaye amekwisha pewa habari Abu Sufyan ndiye kiongozi wa msafara ule wa Makureishi wa Arabu waliotoka katika ardhi ya Maka. Nani kiongozi? Anaambiwa Abu Sufyan. Akasema ninaomba nikaitiwe haraka sana hapa. Wa sababu irsali rasuli ilaihi, na sababu ya kutuma mjumbe kuelekea kwa Abu Sufyan ilikuwa ni nini? Mpaka Hirkal mfalme wa Roma wakati huo anatoa mjumbe ende akamwite Abu Sufyan ili aje akutane naye. Wanasema huwa sababu ilikuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu arsala Dihyata al-Kalbi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimtuma bwana mmoja akiitwa Dihyatul Kalbi. Huyu bwana alikuwa ni mfanya biashara maarufu, alisilimu zamani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akashiriki vita kadhaa pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu. Bwana huyu Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ni mfanya biashara, unawajua watu wengi huko unakokwenda, unajulikana na wengi, na shika barua yangu hii, nenda kwa fulani na fulani kaipeleke barua yangu. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam arsala Dihyatal Kalbi. Sababu ni kuwa mtume alimtuma huyu bwana bikitabin, kwa kumpa barua rasmi, ila Hirqala, aelekee kuelekea kwa Hirqal ambaye ni adhimi Rum, yeye ndiye mtawala mfalme wa Roma kipindi hicho. Yaduuhu fihi ila alislami, ndani ya barua ile mtume alikuwa anamlingania ila alislami, kuja katika Uislamu. Yaduuhu fihi ila alislam. Falamma wasala ilayhi kitabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sasa ilipomfikia ile barua yule Dihiyatul Kalbi alipoifikisha barua kwa Hirqal ambaye ni Kaisar, wakati mwingine anaitwa hivyo, adhimi Rum, alipoifikisha ikamfikia ile barua, akaitazama akaisoma. Qala Hirqalu, akasema Hirqal, hal huna ahadun min qaumi hadha ar-rajuli alladhi yaz'umu annahu nabiyyun? Anawauliza watu wake pale, baada ya kusoma yale maelezo kwenye barua yakampata vizuri sana. Na kabla ya hapo tutataja hapo mbele, alikuwa amekwisha ota ndoto. Tutataja hapo mbele ndoto aliyoota Hirqal. Alikuwa ameona kuna moto mkubwa sana umetoka katika ardhi za Kiarabu, kwamba kuna mtawala ametoka katika jamii za watu ambao wana tabia ya kutahiriana. Kuna huko anatoka mtu huko anakuja kupindua utawala wake, na wao asili ilikuwa hawatahiriani, wanajua wanaotahiriana ni Waarabu, lakini kitizamo inaonekana kama kwamba haiingia akilini. Inakuwaje Waarabu wachunga mbuzi wasiomiliki jeshi lolote, utoke huko moto huo au nguvu hiyo ya ukombozi ije ipindue katika ardhi ambazo zinasifika kwa wakati huo? Waroma hawa na Wafursi wanasifika kwa wakati huo ndio wenye majeshi makubwa. Basi hili jambo lilikuwa linampa tabu sana katika kichwa chake Hirqal. Lakini sasa ilipomjia ile barua akaona, oho, yale niliyoyaona usingizini ndo haya kumbe. Analetewa barua, anaambiwa mimi ni mtume wa Mungu na hakuna hivi wala vile, ninataka usilimu wewe. Ilipomfikia ile barua ya mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, qala, akasema pale kuwaambia watu wake, hal huna ahadun, je, hapa katika mji wetu hapa tulipo hivi sasa hapa kuna mtu yoyote Min qaumi hadha arrajuli, katika watu wa mtu huyu, yani jamaa zake wanaomjua. Alladhi yazumu annahu nabiyun, ambaye anadai katika barua yake hii kwamba yeye ni mtume. Kuna ndugu zake, jamaa zake ambao wamekuja katika mji wetu labda hapa kufanya biashara. Faqala ashabuhu, watu wake pale wakamwambia, naam, ndio, lipo kundi la wafanyabiashara fulani limekuja kutoka huko na tunawajua vizuri watu hao, wapo watu wanatoka huko. Fadu'iya nafarun min Quraishin limuqabalatihi, hiyo ndo ikawa sababu ya kuitwa lile kundi la Makureishi kwenda kukabiliana na kukutana na mfalme wa Roma wakati huo, ambapo yeye alikuwa yuko Baitul Maqdis kwa wakati huo. Itatajwa sababu hapa vipi ilikuwa mpaka kafika Baitul Maqdis. Almuhim, sababu hasa ya yeye Hirqal kutoa mtu kwenda kwa Abu Sufyan amwambie mfalme wetu anataka kukutana na wewe, sababu ilikuwa ni ile barua aliyopelekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaitazama akauliza, kuna mtu katika miji hii ambaye anaweza kutupa information ya mtu huyu, data za mtu huyu? Akasema wapo. Basi hapo ndipo likaitwa lile kundi la Makureishi kuja kwake yeye. Fajaa rasulu maliki Rumi, basi akaja yule mjumbe aliyetumwa na mfalme wa Roma ambaye ni Hirqal, akaja kwa wale Waarabu Makureishi, Abu Sufyan na wenziwe. Fawajada Aba Sufyana, alipokuja akamkuta Abu Sufyan kama inavyosemwa katika hadithi, fi rakbin, akamkuta katika msafara, yani yuko na wenzake katika msafara. Na neno hili arrakb maana yake ma'a rakbin, wa huwa jam'u rakibin wa hum ulul ibili al-ashara fama fawqaha. Neno rakb ni wingi wa neno rakib katika lugha ya Kiarabu, na makusudio yake ni watu ambao wana ngamia wao kuanzia 10 na kuendelea, kisha wakafunga safari, wamefuatana kuelekea pahala fulani, basi hii huitwa arrakbu, kama ilivyotumika katika Qur'ani, warakbu asfala minkum. Arrakbu ni msafara hivi wa ngamia kuanzia 10 na kuendelea. Basi akaja akamkuta Abu Sufiani fi rakbin, katika msafara wake yeye na wenziwe, min Quraishin, msafara huo umebeba Makuraishi. Walhalu annahum, na akawakuta wako katika hali ya kwamba kanu tujaran bishami, walikuwa ni wafanyabiashara wamekusudia katika huu mji wa Shami, fi madinati Gaza, katika mji mmojawapo ambao jina lake inaitwa Gaza, walikuwa pale, akawakuta. Fil muddati allati, katika kile kipindi ambacho kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, madda fiha, amewapa muda katika kipindi hicho, Aba Sufyana wa kufara Quraishin, amewapa muda Abu Sufyan na makufara Quraishi. Inafahamika vizuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna vipindi aliweka sulhu na makufari wa Makureishi hawa kuto kupigana kama itakavyotajwa hapa. Kwa hivyo hiyo safari ya Abu Sufiani hiyo iliangukia katika muda huo, katikati na kati ya kile kipindi ambacho wapo katika mkataba na Mtume, kipindi hiki hatutopigana vita. Basi baada ya Mtume swalla sallam kuweka silaha chini na Makureishi kuweka silaha chini, Mtume sasa hapo akaanza kutumia fursa hiyo kueneza dawa yake katika miji iliyoko mbali na yeye. Hakuna vita hapo wakati huo, silaha zimewekwa chini. Ndiyo hipi aliposema fil muddati allati, katika muda ambao kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu, mada fiha Aba Sufyana, amemuwekea muda huyo Abu Sufiani, si peke yake, wa kufara Quraishin, amewekea muda vile vile na makufari wa Quraish, ai yani fi muddati sulhi al-Hudaybiyah, katika ule muda unaofahamika wa sulhu al-Hudaybiyah, allati, sulhu ambayo madda rasulu Quraishan, Mtume aliwapa muda Makuraishi ala wad'i al-harbi 10 sinina, kwamba hapa tunaweka silaha chini, hatutopigana vita kwa muda wa miaka 10. Basi katika kipindi hicho ndipo lilipotokezea tukio hili. Faatauhu, walipoitwa wakaambiwa mfalme anakuteni, na alama zote wakaziona Kwamba lilokuja ni jeshi. Faatauhu, wakamjia yeye, ai yani ata Abu Sufyana, akaja Abu Sufyani wa ashabuhu, na wale wenzake waliopo katika msafara wote wakaja ila Hirqala, wakaja kwa huyo Hirqal, mujibina talabahu, hali ya kuwa ni wenye kujibu lile takwa alilolitaka, yani maombi aliyoyaomba au amri aliyoitoa, nitieni watu fulani, basi wakawa tayari kuijibu ile amri, wakaja kwa Hirqal min Ghazata, kutokea katika hiyo sehemu ya Gaza waliokuweko. Wahum, na wakawakuta wao, yani Hirqal wa jamaatuhu, wakamkuta Hirqal na kundi lake na majeshi yake, biiliyaa, wakawakuta katika maeneo yanayoitwa Iliya, yani fi Baitil Maqdisi, yani wakawakuta katika Baitul Maqdis. Tufahamu kuwa Hirqal ni mtawala wa Roma. Sasa mpaka kufika Baitul Maqdis ilikuwaje? Tatajwa sababu hapa. Anasema wa sababu wujudi Hirqala fi Baitil Maqdisi, na sababu ya kuwepo Hirqal katika ardhi ya Baitul Maqdis, annahu, ni kwamba yeye nadhara, aliwahi kuweka nadhiri, in nasarahu Allahu, iwapo Mwenyezi Mungu atamnusuru, atampa ushindi, ala alfursi, dhidi ya jeshi la Furs, kama atashinda vita kuwashinda mafursi, aniyasira, atatembea min Hams, kutoka katika maeneo aliyopo ya Hams, ila Baitil Maqdis, kuelekea Baitil Maqdis, mashian ala qadamaihi, hali ya kuwa anatembea juu ya miguu yake miwili. Hilo ni eneo la mbali sana hilo, kama wanavyotaja wanavyuoni, ni kadiri ya kiwango cha kutembea kwa siku 3 na masaa 20 kwa kutumia miguu. Kama mtu anatembea kwa kutumia miguu yake, anatumia siku 3 na masaa 20 kwa ramani ya sasa, map ya sasa ya ulimwengu, ili atoke hapo Hams mpaka kufika Baitul Maqdis kwa miguu siku 3. Na kama atakuwa anatumia usafiri wa gari, basi wanasema kwa makadirio yake itakuwa ni safari ya masaa 6 na dakika 52. Hii manake ni safari refu, masaa 6 ni safari refu. Sasa Hirqal aliweka nadhiri, iwapo Mwenyezi Mungu atanipa ushindi jeshi langu nikawashinda Mafursi, na wakati huo ilikuwa Waroma na Fursi ilikuwa ndio vita vikali hapo, ndio majeshi ulimwengu mzima yenye kushika hatamu, mpaka Mtume alipowaambia masahaba zake, Mwenyezi Mungu ameniahidi kwamba tutaikomboa Baitul Maqdisi, tutawashinda Waroma, tutawapiga Wafursi, tutawapiga, tutatawala ulimwengu. Makureishi wakawa wanacheka, wanasema tizama wanavyopumbazana hawa. Eti mtume wao anawaambia itafika wakati wachunga mbuzi hawa waje watawale, wawapige wa Roma, wawapige Wafursi, jeshi lao ndio ile jeshi la juu. Ah, tizama wanavyodanganyana hawa. Ilikuwa inajulikana kwamba ni jeshi lenye nguvu, na kwa wakati huo ilikuwa Waislamu wakitamani sana angalau Roma washinde, kwa sababu Roma hawa walikuwa wao wana ule Ukristo, yani wana dini tofauti na Wafursi, wao ndo waabudia moto kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Basi angalau hawa wenye kufuata ile Injili, angalau hawa manasara. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Siku hiyo watakaposhinda wa Roma kumpiga Mfursi, yafrahu almu'minun, Waislamu watafurahi kwa sababu kafiri huyu anaangalau kuliko huyu. Binasrillahi yansuru man yasha. Sasa wasababu wujudi Hirqala ila baiti fi baiti al-Maqdis, sababu ya kupatikana Hirqal Katika hiyo ardhi ya Baitul Maqdisi, annahu nadhara, ni kwamba yeye aliweka nadhiri, in nasarahu Allahu, iwapo Mwenyezi Mungu atamnusuru kwa kumpa ushindi, ala alfursi, kuwapiga wafursi. Kama itatokezea hivyo, an yasira, ameweka nadhiri atatembea, min Hamsa, kutoka Hamsi, ila Baitil Maqdisi, mpaka kufika Baitil Maqdis, mashian ala qadamaihi, hali ya kuwa anatembea kwa miguu yake, safari ya siku 6 kwa siku hizo, yani siku 3 kwa siku hizo anatembea tu kwa miguu. Falamma intasara alaihim, basi wakati alipopata nusra juu yao, yani alipowashinda Wafursi, jeshi lake likashinda, wafa binadhirihi, akaitekeleza ile nadhiri yake. Sasa akaanza kufunga safari kutoka Hams mpaka kufika Baitul Maqdis, safari ya siku 3 anatembea kwa miguu, mfalme mzima atembea kwa miguu. Ni nadhiri hiyo, na ilikuwa wanachunga sana kipindi hicho, kwa sababu ni watu kidogo walioshika dini. Famuddat lahu albusutu, basi akakunjuliwa mabusati, asikanyage chini mfalme, yani ile red carpet sasa inatandikwa hapo, kutoka tokako red carpet yatandikwa hapa mpaka itakapoishia, kisha nyingine naye kwa kuanzia pale mpaka itakapoishia, na nyingine yekwa zinatandikwa kutoka Hams mpaka kufikia Baitul Maqdis. Famuddat lahu albusut, basi akatandikiwa mabusati pale, alfakhira, mabusati ya fahari sana, ala tuli tariqi, pamoja na ule urefu wa njia, safari ilikuwa refu, watu wakatandika. Min Hamsa ila Baitil Maqdisi, kutokea Hamsi mpaka kufika Baitil Maqdisi. Wafurishat lahu alwurudu warayahin, na pale akatandikiwa, yani akamwagiwa mwagiwa pale alwurudu, mawaridi, maua, yani lile kapeti zulia likawekwa maua maua pale ya furaha na manukato mazuri mazuri mbalimbali. Fasara Hirqalu, akatembea huyo Hirqal, hatta wasala ila Baitil Maqdisi, mpaka akafika katika ardhi ya Baitil Maqdis, ambapo ilikuwa kwa wakati huo akiita Iliya, iliyotajwa katika hadithi hapa. Faatauhu biiliya, wakaja wakamkuta katika Iliya, yani Iliya ni Baitil Maqdis pale Palestina. Anasema falamma wasala ilaiha, sasa wakati alipofika Baitil Maqdis pale kutoka huko Hamsi huko, sadafa, ikasadifu wusulu kitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ila Hirqal, ikasadifu yeye anafika Baitil Maqdis na yule bwana Dihiyatul Kalbi ndo anafika Baitil Maqdis kwa wakati huo, wakakutana pale. Kufika tu ndani ya siku chache, anaingia pale katika majilisi yake, anamkabidhi mjumbe hauawi, anamwambia hiki kitabu natoka nacho kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuja kwako wewe adhimi Rum, barua yako hiyo. Hiyo ndo sababu Hirqal akakuwepo kwa wakati huo katika ardhi ya Baitul Maqdisi. Akapokea ile barua. Alipoisoma ile barua ndo akauliza lile swali lilotajwa kwa mwanzo, jamani, kuna watu katika ndugu zake huyo anayedai kwamba ni mtume wapo? Wako wapi? Wakatafutwa, wakaenda wakakutikana huko. Akamwambia nileteni mie. Wakaja pale kutoka Gaza mpaka Baitul Maqdis. Walipofika katika Baitul Maqdis, na Hirqal akapata habari kwamba tayari washafika Baitul Maqdis, fadaahum, akawaita akasema waingizeni haraka haraka katika ikulu yangu. Yani daa Hirqalu Aba Sufyana, Hirqal akamuita Abu Sufyani wa ashabahu, na wale wenzake, ila muqabalatihi, akawaita kuja kukabiliana naye, kukutana naye uso kwa uso, hala kaunihi, hali ya kuwa yeye fi majlisihi, yupo katika majlisi yake, yani yupo katika kikao chake anapopanga mambo yake na wasaidizi wake. Amekaa hivi, akawaambia waingizeni, na maswali yangu nitaka niwaulize hapa. Wa haulahu, na pembezoni mwake Hirqal, udhamau Rumi, kulikuwa kuna wakubwa katika wale wakubwa wa kabila la Roma, yani ai ulamau dini, palikuwepo na wanaovyuoni Waliokuwa wanaijua ile dini yao ya Kinasara, wakibaru rijali daulati, na wale wakubwa wakubwa katika vijana au wasimamizi wa dola, yani viongozi wa kiserikali. Kawaida hiyo inakuwa hivyo, wanakuwekwa wamejipanga hivi, labda upande wa kulia wanajipanga viongozi wa kiserikali pembezoni mwa mfalme, na upande wa kushoto wanaweza wakawa wamekaa wale makasisi, mapasta, manani na nani, wamejipanga hivi katika anazungumza mfalme, watoe rai. Hapa zinatoka rai za kisiasa, za kiutawala, huko zinatoka rai za kidini, zinachanganywa pale, ili watu wakifanya jambo liwe jambo limenyooka. Basi akawaita fi majlisihi, katika hicho kikao chake, akawaambia waingizeni ndani. Wa haulahu, na pembezoni mwake alikuwa amezungukwa na udhamau Rumi, na wale wakubwa wakubwa waheshimiwa wa Roma, ai ulamau dini, wanawavyuoni wenye kuidua dini ya Kinasara, wa kibaru rijali daulati, na wale wakubwa wakubwa katika rijalu daula, yani viongozi wa kiserikali. Fahadharu fi majlisihi, basi Abu Sufiani na wenziwe wakahudhuria katika kikao chake, wakaingia pale. Walipoingia, thumma daahum, kisha akawaita kwa ukaribu. Washaingia mle ndani, akawaambia sogeeni. Daahum, akawaita, yani amara biihdharihim, akaamrisha wahudhurishwe karibu, wasogezeni karibu. Fadanau ilaihi, basi naam, wakakurubia kwake, chini yake. Wadaa bitarjumanihi, au inasomwa biturjumanihi, na badala ya hapo akamwita yule aturjuman. Aturjuman yani almufassiru lughatan bilughatin, ni mtu mwenye kufasiri lugha hii kuileta kwenye lugha hii, twaita mkalimani, ambaye hapa pana wazungu hawajui Kiswahili na huku kuna Waswahili hawajui Kiingereza. Kati na kati asimame mmoja anayejua Kiswahili na Kiingereza. Mwenye kukichukua Kiingereza akawatafsiria hawa, e bwana, huyu anakwambia ni 1 2 3. Kisha akakichukua Kiswahili akawaambia hawa, huyu anakwambieni 1 2 3. Huyu tunamwita at-turjuman au at-tarjuman. Hirqal alikuwa hajui Kiarabu fasaha, hajui Kiarabu fasaha. Wadaa bitarjumanihi, akamwita mkalimani wake, yani almufassiru lughatan bilughatin, akamwita almufassira lughatan bilughatin, yule mwenye kufasiri lugha hii kuja kwenye lugha hii. Anasema falamma wasala turjumanu, alipowasili yule mkalimani, baina yadaihi, mbele yake mheshimiwa mfalme, amarahu an yasalahum, akamwamrisha awaulize. Kwa hivyo huyu mkalimani sasa azungumza lugha yake ya Kiroma, azungumza na lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Hirqal anamwambia waulize hawa. Faqala, yani at-turjuman, akasema yule mkalimani kama alivyoambiwa na mfalme afanye, akafanya. Akawauliza, ayyukum, yupi kati yenu nyinyi hapa, aqrabu nasaban, ana nasabu ya ukaribu zaidi, bihadha rajuli alladhi yazumu annahu nabiyun, ana nasabu ya ukaribu zaidi bihadha rajul, na huyu mtu huyu alladhi yazumu annahu nabiyun, ambaye anadai hivi sasa kwamba yeye ni mtume. Bila shaka Abu Sufyan na wenziwe wanazo habari za utume wa Nabii Muhammad, na kwa wakati huo ilikuwa tayari pashapambanwa mapambano matatu baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufar Quraysh. Yani vishapigana vita vya Badri tayari, vishapigana vita vya Uhudi tayari, kadhalika vishapiganwa vita vya Khandak tayari, mapambano matatu. Kwa hivyo wanamjua vizuri, ni hasimu wao wanayemchukia. Wanafika pale wanazikuta habari zake, du, Muhammad sasa ashajitanua, Muhammad sasa hakutosheka. Yani ile sulhu ya Hudaybiyah ile waliowekeana naye mkataba, hakuna mapambano, ndo muda ule mtume anatumia hivi sasa, kwa vile hawanshughulishi, hamna vita, ndo muda huu natoa watu kusambaza dawa. Sasa Wanafika huko wanaikuta tayari. Sasa anawauliza huyo mkalimani, e bwana mfalme anauliza hivi, ayyukum, yupi kati yenu nyinyi, aqrabu nasaban, ni mwenye nasaba ya ukaribu zaidi, bihadha rajuli, na mtu huyu, alladhi yazumu annahu nabiyun, ambaye yeye anadai, anatumia neno anadai. Hakusema ni nani mwenye ukaribu na huyu mtume, hakusema hivyo. Asemaje? Alladhi yazumu annahu nabiyun, ambaye anadai kwamba yeye ni mtume. Wanasema wanavyuoni, wa innama saala, na kwa hakika huyu Hirqal ameulizia an aqrabi nnasi ilaihi, kuhusiana na yule aliyekuwa karibu zaidi kwake. Anamtaka mtu ambaye ana udugu naye. Kwa nini kamchagua huyo? Liyasalahu an sifatihi wa akhlaqihi, ili apate kumuuliza kuhusiana na sifa yake na tabia zake, kwa sababu ndo jamaa yake eti, ndo mtu wake wa karibu eti. Lianna alqariba, kwa sababu jamaa wa karibu, adra nnasi wa a'lamuhum bi ahwali qaribihi, yeye ndo anakuwa mtu mjuzi zaidi. Adra nnasi, mtu mjuzi zaidi, wa a'lamuhum, na yeye ndiye mwenye kutambua zaidi, bi ahwali qaribihi, yeye ndiye mwenye kuzitambua zile hali za yule jamaa yake wa karibu. Hakutaka tu mtu yoyote amuulize maswali yanayomhusu Mtume Muhammad. Nataka yule mwenye ukaribu naye, mwenye udugu naye. Walianna al-abada, na kwa sababu mtu wa mbali, mtu ambaye hana udugu naye, uko mbali, la yu'manu, haaminiki, hatuwezi kuaminisha kwa mtu huyu, an yaqdaha fi nasabihi, kuja kuitukana na kuisema vibaya ile nasabu ya huyo mtume anayeuliziwa, bikhilafi alaqrabi, tofauti na mtu wa karibu. Yani kama vile mtu yuko mbali, kwa mfano huyu mfalme anauliza, je, kuna Mpemba hapa? Manake huyu mtume huyu anaodai utume ni Mpemba. Kuna mtu yoyote hapa Mpemba mwenziwe? Mfano tu. Kwa nini anaulizia Mpemba mwenziwe? Kwa sababu Mpemba hawezi kumtukana Mpemba mwenziwe akaanza kusema Wapemba hivi hivi hivi, kwa sababu naye Mpemba vile vile. Ama akiwa mtu mwingine ana chuki na Wapemba, ndo nafasi hiyo yatumia. Wapemba nuksi hawa bwana, hivi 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 hivi. Ushaifahamu hiyo picha sasa, eh? Amtafuta mtu ambaye hawezi kulitukana kabila lake kwa sababu ni ndugu yake. Asema walianna al-abada, na kwa sababu mtu wa mbali, la yu'manu, haaminiwi, an yaqdaha, kuja kutia dosari na kusema vibaya, fi nasabihi, nasabu ya yule mtu ambaye anauliziwa, bikhilafi al-aqrab, tofauti na mtu wa karibu. Mtu wa karibu bwana, tunaamini hawezi kulitukana kabila lake eti kwa sababu tu ya huyo adui yake ambaye anauliziwa. Wa wasafahu bizami, na hapa ukichunguza utakuta amempa sifa ya kwamba yeye ni mwenye kujigamba. Azam ni majigambo. Angalia, asema arrajul alladhi yaz'umu annahu nabiyun, ni nani ambaye ana nasaba ya ukaribu zaidi na huyu mtu ambaye anajidai kwamba yeye ni mtume? Kwa nini akampa sifa ya kujidai, sifa ya kujigamba? Angalia vizuri, anasema liyushajjia almas'ula, ili amtie ushujaa yule anayemuuliza, almas'ula anhu, yule anayeulizwa maswali kuhusu mtume, ala an yatahaddatha anhu, ili amzungumzie yule anayeulizwa maswali yake, bihurriyatin mutlaqa, kwa uhuru wa moja kwa moja, yaani asije akawa yule Abu Sufiani au yoyote atakayeulizwa, na hapa kwenye hichi kisa atakuwa Abu Sufian, yani asiwe anajibanabana akawa anafikiria hivi, isije ikawa huyu mfalme kashasilimu, sasa anataka kutuuliza maswali na sisi atujue tushasilimu au hatujasilimu. Kama hatujasilimu atutie adabu, kwa sababu yeye anamkubali huyo mtume, sisi hatumkubali. Umeiona hiyo picha? Kwa hivyo kama atafikiria hivyo, inabidi yale maswali yatakuwa hajibu kwa uhuru. Lakini yule mfalme akamtengenezea mazingira, huyu mie mwenzio, usiogope, huyo mtu simkubali kama ni mtume. Ndio maana akatumia neno anajidai tu kama ni mtume. Kwa hivyo Abu Sufiani hapo anaona, nazungumza na mtu ambaye twawafikiana kimisimamo, nikitoa majawabu nitoe kwa uhuru kabisa, Ndio maana akamwambia arrajul alladhi yaz'umu annahu nabiyun, huyo mtu ambaye anajidai kwamba yeye ni mtume. Wa wasafahu bizami, amempa sifa hii ya kujigamba tu, kujidai, si mtume kweli, kampa sifa hiyo makusudi, liyushajia, ili ampe ujasiri, amshajiishe almas'ula anhu, huyo atakayemuuliza hayo maswali ampe ujasiri, ala an yatahaddatha, kwamba aje azungumze, atoe majawabu anhu, kuhusu huyo Muhammad huyo aliyejidai kwamba ni mtume, amzungumze bihurriyatin mutlaqatin, amzungumze kwa uhuru, uhuru wa moja kwa moja usiokuwa na punje ya mashaka ndani yake. Ala sharti, lakini sio kwamba kapewa uhuru tu ajiachie, hapana, kwa sharti maalum. Ala sharti, kwa sharti lifuatalo, an yataharra sidqa, awe anachunga ukweli katika mazungumzo yake, fi hadithihi, katika zile story atakazokuwa anazizungumza pale. Hapa sitaki uongo hapa. Ni nani mtu mwenye nasabu, ukaribu wa nasaba, nani ana udugu naye zaidi katika nyinyi? Faqala Abu Sufyana, akasema Abu Sufiani, ana aqrabuhum nasaba, mimi ndiye ambaye nipo karibu zaidi na huyu bwana kwenye nasabu yake. Mie hawa wote nilifuatana nao hawa ni Waarabu wenzetu, lakini kiudugu hasa ni mie. Ana aqrabuhum nasaba, mimi ndiye karibu zaidi kuliko wote hawa, na huyo anaodai kuwa ni mtume, mimi ndo nina nasabu ya ukaribu zaidi kuliko wote. Wa huwa alwaqi'u, na huo ndio uhalisia ulivyokuwa. Abu Sufyan alikuwa na nasabu ya ukaribu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna Bani Hashim, kwa sababu lile kabila la Mtume Bani Hashim wa Bani Umayya, na kabila la Abu Sufyan, kabila la Bani Umayya, abnau umumatin, ni watoto wa ami. Abnau umuma, yani wana uami, baba zao ndugu huko wamekutana huko, makabila hayo mawili. Asema fa Abu Sufyana, huyu Abu Sufiani huyu min Bani Abdi Manaf, anatokana na kizazi cha Abdi Manaf, ni babu yake huyo mzee Abdi Manaf. Wa huwa al-abu rabi'u linnabii wa li Abi Sufyan. Angalia vizuri, na huyo ndiye baba wa nne ukihesabu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Tumeelewana vizuri? Ndiye babu wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na huyo huyo ndo babu wa nne wa Abu Sufyan vile vile. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo akisema mimi nasabu yake ni ukaribu zaidi, ni ukweli, ndio mambo yalivyo, damu kwa damu. Faqala Hirqal, Hirqal alipojiridhisha na hilo na kuwa amepata yule mtu anayemtaka hasa, ambaye ndiyo ana ukaribu na yeye, ampe zile habari za Mtume Muhammad. Faqala, akasema kuwaambia maaskari wake, adnuhu minni, huyu sasa ndo mvuteni hapa chini yangu. Adnuhu, mkurubisheni, msogezeni, minni, kwangu mimi. Qala hadha takriman lahu, alisema maneno haya kwa ajili ya kumkirimu, kwa ajili ya kumheshimu, kwa sababu ilikuwa ni desturi hiyo ya wafalme wanapogundua kwamba kwanza yeye Abu Sufyan alikuwa ndio kiongozi wa ule msafara wa biashara, kisha ndiye anayemtaka hasa katika haya mazungumzo, ndo kiini hasa azipate data za Mtume Muhammad. Huyu mleteni karibu kwangu, msogezeni, msogezeni, msogezeni. Basi pale akasogezwa Abu Sufyan. Aliposogezwa Abu Sufyan akasema tena Hirqal, waqarribu ashabahu, na wasogezeni vile vile hao rafiki zake aliyokuja nao wasogezeni. Faj'aluhum inda dhahrihi, kisha muwaeke nyuma ya mgongo wake. Huyu Abu Sufyan huyu msimamisheni hapa, mimi na yeye ni ana kwa ana, kisha hilo kundi lake lisimame nyuma yake yeye. Yaani Abu Sufyan awe hawaoni hawa watu huku nyuma, ananitizama mimi huku mbele. Kwa nini Hirqal akatumia njia hii? Sema waqarribu ashabahu, na wakurubisheni hao rafiki zake aliyokuja nao. Faj'aluhum, na muwaweke inda dhahrihi, kwenye mgongo wake, nyuma yake.
Muwasimamishe huko, lialla yastahiyu, ili wasije wakaona haya, an yuwajihuhu, kumpa uso, kumtazama, bitakdhibi, kwa kumkadhibisha. Wajua, unapo khitilafiana na mtu, unapo mgomba mtu, unapoparurana na mtu, na sura ya huruma fulani hivi, yana sura ya aibu fulani hivi. Hata wakati mwingine unawakuta kuna baadhi ya mabosi leo akijua anakwenda kukipaka vizuri kwenye kampuni, kwenye wafanyakazi huko, anavaa ile miwani ambayo macho yake ni hayaonyeshi, yani huwezi kumuona macho yake, umjue atizama wapi, ili zile haya zile azitoa, anapiga kipako kweli kweli. Basi kuna mabosi wengine wafanyakazi wao wanajua, do jamaa kaja na miwani leo, kama kaja na miwani leo hapa hapatoshi. Ndio, kwa sababu anaivaa maksudi ile miwani, ili tusio tunatazamana kwenye macho tunaonana hivi kwamba nakupakazia alafu nakuonea haya, da nitakulia. Usinitizame usoni, nisikuone sana, wewe usinione macho yangu. Kipako kinakwenda. Basi pahala kama hapa Abu Sufyan kaja na watu kutoka kwenye msafara. Kwa hivyo laiti kama anaulizwa maswali, kisha akiulizwa lile swali anawatizama ndugu zake, da, mjibu vipi hapa? Wanaoneana haya hawa. Kama huyo Abu Sufyan atasema uongo, hawa wataona haya kumkadhibisha, kumwambia yule bwana muongo, hata kwa ishara, yani ile kwamba kadanganya, kwamba mtu anakuona huwezi kufanya hivyo. Lakini akiwa yuko nyuma huku, Allahu akbar, ni rafiki yako, umetoka naye mbali huko, lakini kwa vile humuoni, ukishakusema uongo, yeye ndo anasema tayari, we hujui kama huko nyuma ishatolewa habari kwamba wewe umedanganya. Kwa hivyo kawaambia kaeni nyuma maksudi, ili wasije wakaona haya kusema uongo. Umefahamiana vizuri? Lialla yastahiu, ili wasije wakaona haya, an yuwajihuhu, kumkabili Abu Sufyan uso kwa uso, bitakdhibi, wakao kwa kumkadhibisha, muongo, kasema uongo. Wakaambiwa kaeni nyuma, wasije wakaona haya kumkadhibisha. In kadhaba ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iwapo atamsingizia uongo Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale wakaekwa nyuma yake pale. Thumma qala liturjumanihi, kisha Hirqal akasema kumwambia yule mkalimani wake yule, qul lahum, mwambie, yani li ashabi Abi Sufyan, anamwambia yule mkalimani wake, waambie hao waliopo nyuma ya huyu bwana, qul lahum, waambie hao, inni sailun hadha, hakika mimi nitamuuliza maswali huyu hivi sasa, yani Aba Sufyan, yani huyu kiongozi wenu Abu Sufyani, mimi nitakuwa ninamuuliza maswali hapa huyu, an hadha rajuli, nitamuuliza maswali kuhusu huyu mtu huyu tunayemzungumza aliyedai kwamba ni mtume, yani annabii sallallahu alaihi wasallam, nitamuuliza maswali kuhusu Muhammadi. Sasa nikiwa ninamuuliza, fa in kadhabani, fa in kadhabani bila shadda, fa in kadhabani, ikiwa atandanganya, atanambia uongo, yani fil hadithi, yani katika haya mazungumzo tunazungumza, akiniambia uongo, wanaqala alayya alkadhib, na akanukuu kwangu mimi uongo, yani akanukulia habari za uongo, fakadhibuhu, nyinyi mlioko nyuma yake mnatakiwa mumkadhibishe, japo kwa ishara tu. Tumeelewa vizuri hapo eh? Kwamba hiyo sio hiyo, yatosha hiyo. Jamaa vichwa chini pale, aibu. Abu Sufyan hana ruhusa kugeuka nyuma, ndo mbele ya mfalme hapo sasa. Yeye hana ruhusa kugeuka nyuma, na jamaa wale hapo kwenye malaumiano ni klabuni hapo. Kwenye uwanja wa mechi hamna malaumiano. Cheza mpira hapo, mfungwe, kulaumiana klabuni ndo hiyo. Hakuna kuonana hapo. Basi anasema wadhalika liyataharra sidqa fi kalamihi, na amefanya hivi makusudi, liyataharra sidqa, ili awe anachunga ukweli huyu bwana. Maana kisha kusikia hiyo condition kwamba watu wako nyuma yako na wewe huwaoni, ukidanganya tu mbele ya mfalme hawa watasema Kwa ukidanganya mbele ya mfalme, kitakachokukuta hiyo ni hiari yako. Dah. Wadhalika liyataharra sidqa, ameyafanya hivi makusudi ili apate kuchunga ukweli, asije kazungumza uongo, fi kalamihi, katika maneno yake, wala yashhad illa bilhaqi, wala asije akatoa ushahidi wowote isipokuwa hapa kinachotakiwa atoe ushahidi wa haki tu. Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mfalme, fawallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laula alhayau, laiti nisingeliona haya mimi, min an yaathiru alayya kadhiba, kule kuja kunienezea, kunipakazia juu yangu uongo hawa watu wangu hawa, nimewaonea haya kwamba kama nitamdanganya mfalme hawa watu wataeleza kwamba mimi ni muongo. Mimi pale pale nikahisi haya katika nafsi yangu. Anasema laiti nisingeliona haya hiyo, min an yaathiru, kwamba hawa watakuja kusimulia, watakuja kuelezea, alayya, dhidi yangu mimi, kadhiban, uongo. Yani maana yake laula alhayau, laiti isingelikuwa haya min anna rifqati, ya kwamba hawa marafiki zangu hawa niliyokuja nao kutoka Makka mpaka hapa, laiti nisingeliona haya kwamba inawezekana marafiki zangu yaruuna anni, wakasimulia kuhusu mimi hapo hapo mbele ya mfalme, wakasimulia, wayahkuna, na wakaelezea, inda Hirqala, mbele ya Hirqal, au fi biladi, au wakenda wakaelezea huko katika miji yetu huko. Yani kwa mfano pale wakanistiri, nishasema uongo, wakanistiri mbele ya mfalme ili nisipate adhabu yoyote. Lakini desturi ya Waarabu huwa wakirudi huko wanasemana, bwana ulilolifanya silo. Sasa ile habari itaenea ile. Na Makureishi walikuwa hizo katika zama za ujahilia, lakini mtu kutiwa aibu kama hiyo kwamba wewe huyu ni katika kabila lako umekwenda kumsingizia uongo, ilikuwa ni aibu kubwa, dosari kubwa kwa wao. Umefahamu vizuri? Kwa hivyo nasema laiti nisingeliona haya kwamba hawa rifqati niliyokuja nao wanaweza wakamuelezea huyu mfalme kwamba huyu kadanganya, au kama hawajaelezea hapo, tukirudi huko nyumbani huko wanaweza kwenda kuelezea kwamba nilifanyaje, huyu kasema uongo huko, mtu khabithi huyu bwana, oh, mbaya mno, msimuamini. Makuanzia siku hiyo pengine anaweza kabua ex, huyu mtu si wa kuaminiwa huyu, anaweza kumsaliti mtu wakati wowote. Anasema nisingeliona haya kwamba wanaweza wakasimulia hivyo, fi biladi, katika miji yetu huko, kadhiban, wakasimulia kwamba mimi nimesema uongo, fauaba bihi inda qaumi, mimi nikatiwa aibu, nikatiwa dosari, inda qaumi, kwa watu wangu. Anasema isingelikuwa haya hizo zilizonijia hapo, lakadhabtu anhu au lakadhabtu anhu, ningelimsingizia uongo pale pale. Yani angemsemea uongo mtume, si ataulizwa maswali, huyo Muhammad tabia zake ziko vipi? Asa do jamaa jizi kweli kweli, do jamaa khabithi kweli kweli, ningemsingizia uongo. Lakini nimeona haya, ningefedheheka mbele ya mfalme au ningelikwenda kufedheheka nyumbani. Ai, yani la wasaftuhu bikhilafi alwaqi'i, ningelimpachika masifa huyo Mtume Muhammad hapo bikhilafi alwaqi', tofauti na uhalisia ulivyo. Ningemwelezea pale tofauti na uhalisia wake alivyo. Kwa nini? Libughdhi iyahu, kwa chuki zangu ninavyomchukia Muhammadi, walimahabbati naqsahu, na kwa kule ninavyopenda naqsahu, ule yani kupungu, yani semaje Kiswahili, an-naqs, yani kumpunguza hadhi yake, manake kwamba mimi nilikuwa ninapenda asinyanyuke juu, apungue aje chini, yani tuseme kumponda, kumdondosha chini yani. Kwa hivyo kwanza kulikuwa kuna sababu mbili za kumsingizia uongo. Sababu ya kwanza, libughdhi iyahu, kule kumchukia kwangu ninavyomchukia, wallahi ningemsemea uongo hapo. Au walimahabbati naqsahu, na kwa sababu mimi ninapenda yeye afanyeje, aporomoke chini siku zote asije juu, Ningelimsemea uongo, lakini wapi, niliona haya, nafsi yangu ilinsuta kama nitasema uongo, halafu hawa wenzangu wakaashiria pale, wakaelezea muongo huyo, kadanganya hapo, itakuwaje? Na kama watanisitiri hapo mbele ya mfalme, mbaya zaidi wanaweza kuja kusema huko tukirudi, huyu kafanya hivi, fauaba bihi, mimi nikatiwa aibu, nikashushwa thamani kwa sababu ya kitendo hicho. Anasema nikajizuia kumsemea uongo pale pale, nikasema hapa nitakachoulizwa ni ukweli tu, ukweli mtupu. Basi thumma kana, kisha ikawa awwala ma saalani anhu, yani maneno haya anasema Abu Sufyan, ikawa jambo la mwanzo ma saalani, ambalo aliniuliza mimi, anhu, kuhusu Mtume Muhammad, yani ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo aliloniuliza kuhusu mtume, aliniuliza hivi, anqala, alisema kaifa nasabuhu fikum, hebu nieleze hapa ikoje nasabu ya mtu huyu kwenu nyinyi, nielezee. Yani ahuwa min ashrafikum am min wadhi'ikum, je, huyu mtu ni katika watukufu katika nyinyi au ni katika watu wadhi'? Wadhi' ni mtu duni, ni mtu ambaye hana kabila bora, hana nasabu bora. Swali la kwanza hilo namuuliza hivyo, nieleze huyu mtu uko kwenu akitizamwa ni katika watu watukufu watukufu, ni katika watu au ni katika watu tu pangu pakavutia mchuzi? Qala Abu Sufyana, akasema Abu Sufyan, qultu, nikamjibu kumwambia, huwa fina, yeye kwetu sisi, dhu nasabin, ni mwenye nasabu kubwa mno. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikichunguzwa nasabu yake kwenye wale makureshi wenyewe, basi ni katika wale first class, katika wale makureshi wenyewe. Maanake makureshi wenyewe walikuwa na makabila 40, wale Waarabu makureshi, sawa eh? Basi makabila mangapi? 40 ikipatikana pale, wote makureishi hao, lakini makabila 40. Ndani ya hayo 40 hayo, Bani Hashim ndio ilikuwa number 1. Bani Hashim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka katika kabila la Bani Hashim. Kwa hivyo fakultu, nikasema kumjibu kwa kumwambia, huwa huyo Muhammad huyo ambaye wewe unaniulizia kwaye, fina, kwetu sisi Waarabu, dhu nasabin, ni mwenye nasabu nzuri sana, yani maana yake sahibu nasabin adhimin, huyo ni mwenye nasaba tukufu sana, rafiin, ambayo imenyenyuka juu, imetukuka. Wa hadha, na maneno haya, misdaqu qawlihi sallallahu alayhi wasallama, ni uthibitisho wa maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume kasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, istafa min waladi Ibrahima, amechagua, istafa, ameteua Mwenyezi Mungu katika watoto wa Nabii Ibrahim Ismaila, amemteua Ismail kumpa nafasi ya hali ya juu. Nabii Ibrahim alikuwa na kizazi, basi katika kizazi chake Mwenyezi Mungu amempa nafasi bora Ismail. Wastafa, na akachagua tena min waladi Ismaila, katika watoto wa Nabii Ismaila, Bani Kinanata, akalichagua kabila la Bani Kinana. Kawaida ilikuwa ndo kama hivyo, anazaa watoto kisha wale watoto na wao huja wakazaa, kile kizazi kile kinavyokuwa kingi ndo huzalika kabila. Hao naambiwa hawa bani fulani, hawa bani fulani, bani fulani, maanake wanasibishwa kwa babu yao yule wa mwanzo kule. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo katika kizazi cha Nabii Ismail Mwenyezi Mungu amechagua Bani Kinana, uzao wa mzee Kinana, ukawa huo ndo kabila tukufu kuliko ndugu zake wote. Wastafa min Bani Kinanata, na Mwenyezi Mungu akachagua katika hilo kabila la Bani Kinana lenyewe akachagua Quraishan, akawachagua Quraish. Wastafa Quraishan Min Bani Kinana. Kisha anasema wastafa min Quraishin, Mwenyezi Mungu akachagua vile vile kutoka kwenye Makureishi Bani Hashim, akawachagua Bani Hashim. Tumesema Bani Hashim ndo kabila bora katika Makureishi wote. Wastafa min Bani Hashim, wastafani, na akanichagua mimi min Bani Hashim, katika kabila la Bani Hashim wote mimi ndiye mbora wao. Kwa hivyo unaona maneno hapa, anaulizwa kwamba je, kaifa nasabuhu fikum, nasabu yake iko vipi kwenu? Tumeelewana vizuri? Anamjibu kumwambia huwa fina dhu nasabin, yeye kwetu sisi ni mwenye nasabu tukufu. Mtume mwenyewe kashatamka maneno, asema Allah tabaraka wa taala amechagua katika uzao wa Ibrahim kumchagua Ismail, na katika uzao wa Ismail akawachagua Bani Kinana, na katika Bani Kinana akawachagua Makureishi, na katika Makureishi akawachagua Bani Hashim, na katika Bani Hashim akanichagua mie. Manake ni mbora kwenye ubora kwenye ubora kwenye ubora. Fahuwa sallallahu alayhi wasallama, basi yeye mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, minal usrati allati, anatokana na familia ambayo urifat, inatambulikana mundhul jahiliya, toka zama za ujahilia huko nyuma huko inatambulikana familia yake, bikarimi lkhisali, kwa mambo mazuri mazuri, mambo matukufu matukufu. Wa kharaja minan nasabi tahiri, na mtume ametokana na nasabu safi, kizazi kisafi, asharifi kitukufu, alladhi, kizazi ambacho, nasabu ambayo sanahu Allahu taala, amekihifadhi na kukilinda Mwenyezi Mungu mtukufu, min sifahi ljahiliya, kutokana na ule uchafu na uzinifu waliokuwa wakifanya watu wa zama za jahilia. Kulikuwa kuna uchafu mkubwa ukifanyika katika zama za jahilia, yaani watoto wengi, vizazi vingi vimekuja katika mtindo wa zinaa. Zama hakuna mtume, watu wanakwenda kama wanyama, mashaka matupu, basi zinaa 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 zinaa. Basi ukiachia hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallama, tutakuja kutaja hadithi hapa inshallah, labda baada al-adhan. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoka katika kizazi safi, kuanzia baba yake na mama yake mpaka kufika kwa Adam alayhi salatu wasalam. Adam alayhi salatu wasalam, hapa tutakuja kuona insha Allah taala hadithi baada adhani al-isha. Qala wa kharaja minan nasabi at-tahiri, na mtume ametoka katika nasaba iliyokuwa safi kabisa, asharifi, iliyokuwa tukufu sana, alladhi, ambayo sanahu Allahu taala, ameilinda na kuihifadhi Mwenyezi Mungu mtukufu, min sifahi ljahiliyati, kutokana na ule uchafu, zinaa, uovu wa kijahilia. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallam, inni khurijtu, hakika mimi nimetolewa, min nikahin, mimi nimetolewa katika ndoa safi. Walam ukhraj min sifahin, wala mimi sikutolewa katika uzinifu kabisa kabisa. Min ladun Adama, tokea kwa Nabii Adam, ila an waladani, mpaka waliponizaa mimi, abi wa ummi, baba yangu na mama yangu. Wa lam yusibni min sifahi ljahiliyati shay'un, haikunisibu mimi, haikunipata mimi katika uchafu, uzinifu wa kijahilia, mimi sikupatwa na chochote kile katika kizazi changu, kuanzia babangu na mamangu na uzao wao mpaka kufikia kwa Adam. Mimi kizazi changu chote ni kizazi cha ndoa, si kizazi cha uzinifu. Ni sulalatin tahira, kizazi kilichotokana cha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Inni khurijtu, hakika mimi nimetolewa, min nikahin, mimi nimetolewa katika ndoa bwana. Wala mukhraj, wala mimi sikutolewa, min sifahin, kutoka kwenye uchafu, uzinifu. Min ladun Adama, kutokea kwa Nabii Adam, ila an waladani abi wa ummi, mpaka waliponizaa mimi baba yangu na mama yangu. Lam yusibni, haikunisibu mimi, haikunipata mimi, min sifahi ljahiliyati, katika ule uchafu wa kijahilia, shay'un, chochote hakikunipata. Hizi zote zatuthibitisha nini?
Zatuthibitishia kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ni dhu nasabin sharif au dhu nasabin adhim, alikuwa na nasaba tukufu sana. Ndiyo hapa hili swali, kaifa kana, kaifa nasabuhu fikum, ipoje nasabu yake kwenu nyinyi? Qala, akasema Abu Sufiani, qultu, nikamjibu kwa kumwambia huwa fina dhu nasabin, yeye kwetu sisi ni mwenye nasabu moja safi sana. Qala Hirqalu, Hirqal akasema tena kumwambia Abu Sufiani, fahal qala hadha alqawlu minkum, fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qablahu, je, aliwahi kusema maneno haya miongoni mwenu nyinyi yoyote yule kabla ya huyu kusema hivi? Sikia maneno hayo, fahal, je, qala hadha alqawla, aliwahi kusema maneno haya minkum, miongoni mwenu nyinyi, ahadun, yoyote yule, qattu qablahu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu aliwahi kusema maneno kama haya anasema huyu sasa hivi? Yani makusudio hapa, hal iddaa ahadun nubuwata, je, kuna yoyote aliyedai utume kabla dhuhurihi, kabla ya kudhihiri yeye Mtume Muhammad na kusema mimi ni mtume? Je, kuna mtu yoyote kabla yake ashawahi kusema ni mtume? Min qaumikum, katika wale kaumu yenu, Quraishin au ila Arabi, katika watu wa Makureishi au katika Maarabu, mshawahi kumuona mtu yoyote akisema hivi yeye ni mtume? Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema qultu la, nikasema pale pale kumwambia hapana, la, hapana, yani lam yaqulhu ahadun qablahu, hakuwahi kusema hivyo yoyote kabla yake. Maana yake nini? Tutakuja kuona huko mbele, Hirqal atakuja kufafanua swali moja baada ya moja katika haya maswali namuuliza. Nimekuuliza swali la kwanza, je, nasabu yake ipoje? Umenijibu nasabu yake ni nasabu tukufu. Nikakuuliza swali la pili, kuna mtu kabla yake aliwahi kusema kwamba yeye ni mtume? Kabla yeye kusema maneno haya, katika nyie Waarabu kuna mtu ashawahi kusema hivyo? Anamwambia hapana, yeye ndo wa mwanzo huyu aliyekuja na hivi. Basi haya maswali na majawabu yake tutakuja mbele, atakuja kumchallenge pale pale kwa majawabu yake. Qala Hirqalu, akasema tena Hirqal, fahal kana min abaihi, je, walikuwepo katika mababa zake? Kana min abaihi min mulkin, je, kulikuwepo katika mababa zake yoyote aliyewahi kuwa mfalme? Baba yake, babu yake, nani yake, nani yake, huko juu huko, katika nasabu yake kuna yoyote aliyewahi kuwa mfalme? Fahal kana, je, alikuwepo min abaihi, katika wazazi wake, min mulkin, mfalme? Yani hal tawalla ahadun, je, aliwahi kutawala yoyote min abaihi, katika mababa zake, almulka, kutawala kwenye ufalme? Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, qultu la, nikamjibu pale pale kumwambia hapana, hakuna yoyote aliyewahi kuwa mfalme. Lam yahduth shay'un min hadha, hakijawahi kutokezea kitu kama hichi. Lam yahduth, haijawahi kutokea, shay'un min hadha, kitu kama hichi hakikuwahi kutokea. Maana yake huyu anatokana na familia za kawaida tu, si kwamba tena baba yake alikuwa rais, babu yake alikuwa la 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 la, ni mtu wa kawaida tu. Qala Hirqalu, Hirqal akasema tena kumuuliza Abu Sufyan, fa ashrafu nnasi yattabi'unahu, je, ni wale watu watukufu ndio wanaomfuata yeye? Fa ashrafu nnasi, je, watu watukufu watukufu, yattabi'unahu, ndio wanaomfuata? Yani makusudio, hal assadatu, je, wale mabwana wakubwa wale, walqadatu, na wale viongozi viongozi wale, wa ahlul ahsabi, na watu wenye nasab, watu wenye nafasi, walmanasibi dunyawiya, na watu wenye mansab za kidunia, watu wenye vyeo, hum aktharu alladhina yattabi'unahu, hao ndio wengi wanaomfuata, am dhuafauhum, au wale wanyonge wanyonge wao, almasakin, Wakiwemo maskini, wal ahdath, na vijitoto vidogo vidogo tu, labda mtu tu anafuatwa na watoto kama chizi vile, mtu mwenda wazimu akipita na watoto wadogo ndo watamfuata chini wamkimbize nyuma hivi, au ndo anafuatwa na watu kama hao tu, wadhuafa, na watu dhaifu. Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, faqultu, nikasema kumwambia Hirqal, bal dhuafauhum, bali wengi wanaomfuata huyu katika ile jambo lake alilokuja nalo, wengi wao ni wale watu dhaifu dhaifu wale. Qala alulamau, wamesema wanawavyuoni, wa hadha mahmulun, na kauli hii ya Abu Sufyan inachukuliwa, inabebwa ala al-akthari wal aghlabi, inabebwa juu ya wengi na ile aghlab. Aghlab manake ni mara nyingi, yani kana kwamba ili swali anamuuliza, wengi wanaomfuata ni wale watu wenye nafasi za juu au wenye nafasi za chini? Kwa hivyo jawabu likaja, bal dhuafauhum, wanaomfuata ni wanyonge wao. Maana yake wengi wanaomfuata ni wanyonge, ila sio kwamba hakuna mmoja mmoja, wawili, watatu ambao ni nani? Ni masharifu. Yachukuliwa ala al-akthar, kwenye ule wingi, wingi wao ni madhaifu, wal aghlab, na ile kawaida mara nyingi, mara nyingi aghlab anafuatwa na watu wao madhaifu dhaifu. Wa illa, lakini kama si hivyo, faqad kana min atba'ihi, kwa hakika walikuwepo katika wafuasi wake Mtume Muhammad ashraf, walikuwepo watu ambao ni watukufu zaidi. Mithl, kwa mfano As-Siddiqi wal Faruq, alikuwepo Abu Bakar As-Siddiq naye ni katika watu watukufu, wal Faruq, na Umar ibn al-Khattab al-Faruq naye pia ni katika watu watukufu, wa Hamza, na Hamza naye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu watukufu, wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao katika watu watukufu watukufu waliomfuata Mtume sallam, kina Abdurrahman ibn Auf na kadha na kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hapa hili swali na jawabu lake lachukuliwa ala al-akthari wal aghlabi, kwenye ule uwingi na ile kawaida desturi ilivyo, wengi wanaomfuata ni dhuafauhum, na wale ambao ni watu duni katika jamii. Nadhani tutosheke na hapa. Inshallah tukija kesho tutakuja kwenye swali alilitaja hapa, qala ayaziduna am yanqusun, tutakuja kuondokea hapo insha Allah katika darsa ya kesho. Allahu ta'ala a'la wa a'lamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.